Kipekee kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana na kuwapongeza waendesha baskeli wetu kutoka jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, nikiwa na maana ya nchi saba, kwa kazi kubwa ambayo umeshaianzisha. Nimearifiwa kwamba mtakimbia zaidi ya kilomita 6,000, mtatumia siku 56, na kwa sasa mmeshakimbia kilomita 1390. Hongereni sana. Jambo hili mnalolifanya ni jambo la kizalendo sana. Kwanza tumeambiwa mnatumia gharama zenu, lakini message ambayo mnaipeleka ni message kubwa sana kwa wana wa Afrika Mashariki. Kwa kila jambo huwa kuna watu ambao wanajitolea, huwa kuna watu ambao wanaingia gharama. Kwa hiyo sisi viongozi, sisi wananchi, tunalo jukumu la kuona umuhimu wa kuwa wamoja. Na ukiangalia Afrika Mashariki, sisi sote ni ndugu, tumeoleana, tunafanya wote biashara, lakini hata utamaduni wetu ni mmoja. Kilichotugawanya tu ni ile mipaka tuliyowekewa na hawa ndugu zetu, lakini kwa asili sisi wote ni wamoja na sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa message ambayo mnaitoa kuhimiza wenzetu wa Afrika Mashariki tuungane, tuwe kitu kimoja, na hili jambo tumefanikiwa. Lakini kikubwa tuungane Afrika nzima. One destiny, one team, one dream. Tunawatakia kila laheri kwenye safari yenu mlioianzisha, mkamalize salama, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tunaomba asiwepo miongoni mwenu mtu atakayepata tatizo. Mungu awabariki sana wakimbiza baiskeli. Mungu aibariki Afrika Mashariki. Mungu aibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie safari njema.
Kwa majina naitwa Julius Joel Jafet, natokea Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Kishiri. Nia na mazumuni ya kuendesha baskeli ni kutangaza amani katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Tumezunguka Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, tumalizie Burundi.
Tanzania tulipita ni sawa, na sasa hivi tuko Tanzania, tumepokelewa vizuri, na sasa hivi tuko salama, tumepewa gari, security kwa njia, tunalala vizuri, tunakula vizuri, kila kitu Tanzania tumefika ni sawa. Na lakini kuanzia na Burundi ni fresh, ni sawa. Tunaomba na zingine nchi tunakaribia kupita zikuwe kama Tanzania na Burundi.